Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
wambie punde imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Why do we still have international bodies and countries like China giving out loans to the president of this nation? Is it that you're not reading the political atmosphere of Kenya to be able to see and realize that Kenyans are not even in agreement with the government at this point? Is it that you're not reading the political atmosphere to see that we are going to elect a new breed of leaders come 2027? Most of the people who are sitting in power right now will not be coming back. And when this new breed of leaders come, they will be very radical in their thinking, very radical in the processes that need to be employed to get Kenya where it needs to get to. They'll be very radical. And they will begin to ask some very difficult questions. Like, for example, China has given out this amount of loans to Kenya. We cannot trace them to any development. Hatuwezi trace to any project. Must we repay them? Kenyans are trying to strategize on how we are going to get new leaders. Kenyans will get you a whole entire team of MPs who will sit and argue in parliament and decide that this loan has been declared odious and we're not paying it back. And that is how we shall move. Kenyans will give you a president who will sit and decide that IMF has given us this amount of loans in the past 3 years, in the past 5 years. We do not think that by repaying them back or by forcing ourselves to pay it back, we are going to be advancing as a nation. So it is either you go rethink on your terms, rethink on your interest rates, or we are going to declare it odious also all the same. So it's a call for these nations, for these international bodies, please read the political atmosphere in Kenya and sit and have a discussion on whether you're going to keep on giving the president loans. And it's so interesting because some of these loans, especially being given by these international bodies, they don't give these loans to African nations with the intention that they develop and they get out of loans and debts. It is with the intention that you keep being dependent upon us, you keep sinking deeper and deeper into this sinkhole of debts, and we cripple you as a nation. So you'll be very surprised when we have radical leaders who will sit and question such ideologies and decide that we are not going to repay back these loans. These people will have to sit and rethink of their interest rates and the time allocated for each loan to be repaid. Otherwise, we're not going to pay them back.
Okiya Omtatah has given a breakdown of the odious debt. And the signals you are getting from the Treasury is such that they want to renegotiate for the loan repayment because default is on the horizon. Now, it is important to know that as it is today, Ruto borrows 2.5 billion per day for recurrent expenditure, not development. And this is contrary to the Constitution. The Constitution does not give him permission to borrow for use day to day. Number two, they changed the law in 2014 to allow them to open foreign accounts where they are transferring money. To date, there are money that is borrowed and never reaches this country.
Kwa sababu wakati huu tunajipanga kujikomboa kama Wakenya kutokana na minyororo ya ukoloni mamboleo, kutokana na utawala wa kimabavu na utawala wa wizi. Sisi tungependa kuona dola ambalo linatawaliwa na sheria ikianza na katiba, na kupitia vuguvugu kama hili la Bunge la Mwananchi ndio tutaweza kujieleza, tutaweza kujadiliana na tuweze kukubaliana vile tutasonga mbele bila kuangalia sura ya mtu, bila sera za mtu na historia ya mtu. Na kitu muhimu kwenye tuko hapa sasa ni uchumi wa dola umezoroteka, na huo uchumi umezoroteka kwa ajili sio kwa Wakenya wameacha kufanya kazi, hapana. Wakenya wanafanya kazi, wanalipa ushuru, lakini wale ambao wanasimamia ushuru wetu waliamua kuiba hizo pesa kupitia mbinu mbalimbali. Kuna zile ambao wanaiba kwa miradi kidogo, wanaiba kwa miradi wakienda hii miradi ya umma, lakini pesa mingi zaidi zinaibiwa kwa upande wa kuchangisha pesa. Sasa ile wanapata pesa, wanaenda wanachukua loni, hiyo loni haingii hapa, inabaki ng'ambo, wanaleta deni hapa. Na kwa hivyo Na tunaomba kwamba tushirikiane, tujikomboe kama wananchi wa Kenya, na hayo tu ndio mimi nitasema kwa sasa.
Seneta, kuna baadhi ya mambo mengi yanaendelea katika taifa la Kenya ikiwemo kisunzi cha bima mpya ya afya SHA, kuna utata katika sekta ya elimu na pia kuna uchumi kudorora katika taifa la Kenya. Pengine kupitia kundi kama hili la bunge la wananchi, ni kipi ambacho pengine tunapania, njia zipi mbadala zitabuniwa katika kuhakikisha kumeletwa suluhu katika matatizo haya?
Hayo maswali yote imejibiwa na katiba. Ukienda kwa chapter 12 imejibiwa hayo maswali yote vile natakana ifanyike. Ni vile tu wanasiasa wamekataa kutii katiba. Katiba wanaipita kando, wanaiweka kando, wanafanya mambo yao. Na ili vuguvugu, kama kuna jambo natakana tufanye ni kutekeleza katiba. Hakuna jambo lingine, hakuna solution tunatafuta. Tukitekeleza katiba, hata Burukenge itakuwa rais ya Kenya na nchi itaendelea. Bora katiba isimame. Hatutaki kutegemea mtu binadamu, tutegemee sheria, na sheria yetu iko imara. Wale wenye ambao wanazuia sheria kukita mizizi ndio tunatakana tukabiliane nao, tuwafukuze watoke kando, sheria isimame.
Shukran za dhati.
Asante sana.
Right now unaweza kama useme huyu msee ni msee wa tribe yangu, lakini hakuna kitu ya maana amefanyia Kenya. Tangu tumchague akiwa MP ama senator ama whichever sitting, hakuna kitu ya maana amefanya na anaenda home. Because what has been happening for a very long time now is that people like saying corruption is in the system in Kenya. Hata ukiingia ukiwa mzuri aje utaingia ukwe corrupt juu corruption iko kwa system. And that's interesting. Me, what I think about this system issue is that the system is people. People are the one who sit down, make a system, agree upon a system, and make a system work for their interest. So if you want to build the system, then we are going to remove people from office. The majority of people who are sitting in power today, it is possible for Kenyans to sit and agree that they are going to go home. It is very possible. How we shall be able to do that? Number one, we need to continue having conversations in the online space and even physically and also in media houses of which are the people that are in power today who are not helping us. If possible, we can even mention names. Ukisikia na campaign tena MP anaingia tena kuwa president ama sijui which sitting, we call them out and we say we are not going to elect you. We become very vocal about that. Number two, how we are going to beat that? We need to start nurturing integrity as Kenyans. We are not addressing the issue of mtu anapatiwa 500 pale Twitter, pale X, anaenda ku assassinate character ya Morara Kebaso. How is that making sense? How is that not corruption? How is it not corruption when ati msee anakuja kufanya campaigns kwa area yenyu, mnapatiwa pesa ndio muende hizo campaigns? How is that not corruption? Why is it that we cannot start saying that we need to have integrity as Kenyans?
Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi, nguvu mashinani. Asanteni sana. Mimi nilipata hiyo mwaliko leo. Nilikuwa nasoma kwa WhatsApp nikaona kwamba kutakuwa na hii vuguvugu hapa, na mmoja alikuwa amesema kama naweza kuja nipitie, na nikasema kwamba popote ambapo Wakenya wanakutana kujadiliana kuona vile tutajikomboa ni nafasi muhimu sana kuliko mambo yote. Ndio maana umeona niko hapa leo kushirikiana na nyinyi, na naunga mkono kusema kwamba lazima vijana wawe mbele, waongoze hii vuguvugu ya kubadilisha Kenya, na tuweze kupata dola ambalo linatawaliwa kisheria. Na wale wote ambao wamevuruka sheria wakatuibia pesa, kwanza watarudisha hizo pesa. La pili, kama watajieleza vizuri, sheria ichukue mkono wake, kwa sababu hatuwezi kukaa kwa umaskini na watu wamepora pesa zetu, wamekopa jina kwa ajili, wamekopa loan kwa ajili ya jina letu. Na sasa hivi kwa kila shilingi 100 ambayo serikali inachangisha kwa ushuru, 82 inaenda kulipa ushuru, shilingi 18 ndio inabaki Kenya. Hatuwezi kukubali hayo. Na ukifuata hayo madeni, alikuwa anasema ili vuguvugu la kujikomboa hapa Kenya ni muhimu sana, na vijana Kenya mzima wajitokeze, wajiunge pamoja, waseme kwamba tuko na katiba na lazima hiyo katiba itekelezwe, ifanye kazi. Tusipofanya hivyo tutaangamia. Hii umaskini ambayo tuko nayo kwenye Jamhuri ya Kenya inatokana na uongozi duni, haitokani na ile kazi ambayo Mungu anatenda kwenye dunia. Tuko hii ni kama mtoto ako na kwashako, ukiandika maid kazi Umenunua chakula ya mtoto, maziwa na Cerelac na nini, lakini unapata mtoto amedhoofia na ule maid ndiye amenona. Lazima uulize maid, kwa nini unanona na mtoto anakonda? Na hiyo ndio maana kusema kwamba deni la Kenya ambalo tunaambiwa deni liko Kenya hapa, Kenya hatuna deni hata sumuni moja. Deni yote imelipwa na imelipwa zaidi, lakini bado wanasema tuko na deni. Tunataka hii pesa ambayo wanasema yuko kwenye deni, yule mwenye alikopesha pesa, yule mwenye alikopa, watuambie biashara walikuwa wanafanya biashara gani? Kwa sababu ukiangalia Kenya haina deni, na hatutakubali kulipa deni ambayo haikuja kutusaidia. Mmekataa kulipa deni? Mmekataa kulipa deni haramu? Muko tayari? Kwa hivyo chukueni kura, chukueni vitambulisho na msimame imara, kwa sababu na tena tukienda mbele lazima tufunge pesa ya serikali. Mambo ya treasury kuwa chini ya president, katiba imekataa na lazima ikome. Tunataka treasury itengwe na finance, ndio mtu ambaye amesimamia pesa aweze kuhifadhi pesa ya Kenya. Ukipatia president pesa anaitumia vibaya. Tunataka budget irudi bunge, pesa irudi bunge, sio rais kutembea akiimba majina ya barabara kama ni mashairi, ati hiyo ndio maendeleo tunaletewa. Hatutaki mashairi, tunataka maendeleo kupitia kwa bajeti. Kama haiko kwenye bajeti, mtu asitaje huko nje. So mimi nawashukuru sana, na kuna mambo mengi, lakini lazima tuangalie mambo ya fedha za serikali vile zinatumika. Kama hatuwezi kuhifadhi pesa zetu, umaskini utatuandama milele na milele, na kila kizazi kitazidi kuwa maskini kuliko kile ambacho kimekuja mbele yake. Kumaliza hayo, lazima tuangalie mambo ya uchumi. Hakuna mambo ingine ambayo ina muhimu sana kuliko pesa ya umma. Tujue ushuru wetu unaenda wapi, unatumika vipi, na kama ni kukopa pesa, lazima pesa ikopwe kwa misingi ya katiba, sio kwa njia yoyote ambayo mtu mmoja anafikiria. Tunataka tufike wakati ambapo rais akiona amesota apige simu aseme, bwana Omtatah, leo nimesota, nisaidie na ka 50. Sio kupiga simu treasury kupora pesa, hapana. Kila mtu aheshimu pesa ya umma na pesa ya umma itusaidie. Na hii vita ambaye atashinda sio wazee, ni nyinyi vijana kujitokeza. 75% ya voters ni vijana hapa Kenya. So mkijitokeza hakuna ambaye atawazuilia. Na pia wakati wa kupiga kura, mambo ya Bomas tumesema hakuna Bomas. Tutapiga kura kulingana na katiba. Na katiba inasema kura ya rais inaishia kwa constituency. Tunataka certificate 290 zitolewe, tupige hesabu yetu tujue vile mambo imeenda. Vile Wamarekani walifanya Novemba tarehe 6 walipiga kura, tarehe 7 wakajua ni Trump. Walikuja Januari tarehe 6 kufanya ile formality ya kutangaza mtu. Hatutaki mambo ya kusema kwamba at IEBC ndio inatangaza aliyeshinda. Hapana. Aliyeshinda anatakana julikane pale kwa constituency. Na hii kura tunasema no Bomas. Hatutakubali kuvurugwa akili tena. Na hiyo yote mwenye ataweza kutimiza hiyo ni vijana. Nyinyi ndio mtaweza kwenda kwa ma constituency, msimame imara, mpate majibu ya kura na muweze kututangazia, na hakuna mwingine atabadilisha hayo. So kwa hiyo machache mimi nasema asanteni sana. Ni Pasaka na tufufuke na Yesu, na kufufuka na Yesu na kuwa na imani kwamba shetani hawezi kutawala, hawezi kuwa na haki mbele ya Mungu. Na shetani, wale wote ambao wanaabudu pesa, ambao wanaangamiza wenzao, ambao wanaibia dola, wanaabudu shetani, na hao watu lazima tuwaangamize. Na wote kuanzia independence tunataka tukae chini tujue Kenya, pesa ya Kenya ilienda wapi, tuweze kupata suluhu na tumalize maneno, ili tukiendelea mbele tusije tukitegemea kura ama kutegemea nani atakuwa rais. Tujue kwamba dola inaendeshwa na sheria, na hata tukichagua Burukenge kuwa rais, dola bado itaendelea mbele. Asanteni sana na Mungu atubariki.
Kutoka. Asante sana Mheshimiwa Omtatah ameongea. Si iko sawa? Hii iko sawa? Hii iko sawa?
Mabuda, my Gen Z, my youths, bro, let me tell you this, bro. Let me tell you this, bro. It's either we make a decision right now. This time, bro, before 2020, Election inafaa kuwa next year. Kumbuka hivyo. So before those next election, bro, if ka tutafika na this government, this current government, bro, kama tutafika kwa election date, bro, we must wake up and make the right decision. The reason is very simple, bro. You see the rate at which the government is borrowing, Buddha, and there is no another project. And the constitution is very clear. Even common sense, it tells us that when you take a loan, take a loan for development. Buddha, take a loan to start a business. You cannot take a loan uende kufanyia sherehe. But our government inachukua loan, inaenda kufanyia sherehe, bro. Sherehe ni wanaweka ma offshore accounts, ma private accounts zao, unacheki. Then sisi ndio tunang'ang'ana kuli, elewa? So it's going to be harder if we cannot make decision right now because taxes will be high. Yani hakutakuwa na sympathy, bro. Kama msee amekupatia loan lazima mtalipa. There is no sympathy, bro. It's either we default but or if we pay, taxes itakuwa very high. In the next near future, if we still have this government, the next 10 years, bro, we don't know vile tutakuwa tuna. Right now tuko na almost 12 trillion loan. That's equivalent to 70% of our GDP, bro. So niambia the generation that is coming, the generation, the Gen Alpha yenye iko shule sahi, yenye wameona si hatuna ID, wameona wacha tu perform kwa drama to pass our message kwa music festival, bro. But wewe uko na ID, uko above 18, hautaki kusacrifice that one day uende ufuatilie your ID. That's first step you can take as a gentleman or as a lady, bro. Huh? The second thing, you must make sure that you are a voter register, bro. You are a registered voter. The third thing, bro, if we are being called, if the street call us, bro, wacha tutoke wote, wacha kupatiwa 1000 wewe unasimamisha the call for good governance. Unapatiwa 500, wewe ndio unasimamisha wase wasiende kwa street. Wewe ndio unampatiwa 500, you praise and worship, oh, whatever the president is doing. And it's taking loans, no development, no nothing. And we are paying. And our loan is more than 70% of our GDP. Tunalipa hiyo ni story, tunalipa tu loan peke yake. Na pesa hatuoni kitu inafanya, buda. So the generations that are coming, bro, if you are 20 years, bro, 30 years, imagine the next 15 years utakuwa wapi? Ama 10 years. 20 years utakuwa 30 years. Ama 35 years. 30 years utakuwa 45, 50 years. Uko na wajukuu, watoto wanakuambia mbona mlilala hivi? Mbona mkwenda kwa street? You remove this evil government. You are so energetic, you are so whatever, bro. Watakuwa wanalipa high taxes. Kumbuka loan, kulipa loan, bro, to repay the loan, they will be high, we will be. Sisi tutakuwa wazee na hao watoto watakuwa mayouths. Unaona? They will be paying high taxes. The things that are supposed to be free, like education, hospital, nini, they will be expensive, bro. So the decision is now. The decision is now, bro. My Gen Z, my youth men, bro. This is the time, bro. Wachana na wazee. This is the time, bro.
Oh, Maraga is weak, is not charismatic. Okiya Omtatah is weak, is not charismatic. That is Ruto and the system way of making us to choose bad leaders. No, we are selecting and electing the best.
You like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, chew in a bone, a bite it, bite it.
We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them that one.